Rehema zake kuendelea kutupa pumzi kila siku itoyo leo. Hilo la kwanza. La pili ni washukuru ninyi waandishi wa habari kwamba tunaendelea kufanya kazi kwa ukaribu pia. Hii inaonyesha namna kila mmoja anavyojua thamani ya mwenzake. Lakini tukiingia moja kwa moja kwenye maudhui ya sinema ya Kashinde, Kashinde ni movie fulani ngumu kama jina lenyewe lilivyo. Jina ukiliona Kashinde, mithili ya mtoto anaozaliwa akaanza tofauti na maumbile ya kutoka wakati anazaliwa. Kama mtoto anatoka kichwa, basi akaanza miguu, huitwa Kashinde. Basi ni namna ya utofauti wa movie pia iko hivyo. Ni movie ngumu ambayo maisha yaliyozoeleka kumuona mwanamke anastahili kufanya kazi fulani, lakini leo tukamwona mwanamke ndio kondakta na ni kondakta bora pia. Kama zikawa tuzo za makondakta, basi yeye angepewa tuzo hiyo. Mimi kwenye movie ya Kashinde nimeiona ina utofauti toka kwenye kuifanya, ilikuwa ina utofauti huo, na hata nilivyoapproachiwa kufanya kazi yenyewe, sababu sinema si yangu, niliapproachiwa vizuri kwamba tunamuita fulani aje ashiriki movie hii. Kwa hiyo nikawa nimeenda kufanya kazi kama fulani. Hata treatment yake ilikuwa iko poa. Nimshukuru producer Sisifu kwa sababu yeye yupo, umeona vizuri, na chemistry ya washiriki kwenye hiyo movie ilikuwa iko poa, na tulifanya kazi vizuri mwanzo mwisho. Wakipatikana watu wanaojulikana watatu wanne wakaishi ndani ya mwezi mmoja bila migogoro, hasa wanawake au vipi, ni kitu cha kumshukuru Mungu kama sio rehema zake pia. Kwa mapenzi ya Mungu tena, hii movie inasambazwa na kampuni ambayo ndio kama alikuwa mtetezi wa wasanii, na wasanii wengi walijulikana kupitia yeye. Umeona bwana, Mr. Dilesh Solanki, kampuni yake Steps Entertainment. Kwa hiyo amerudi kwa kishindo cha namna hii kwa movie hiyo ya Kashinde, akiwa na imani kabisa jiwe hili linaweza likakonga nyoyo za watu na tukarudi. Basi na nyinyi pia tunaomba mtupokee vivyo hivyo, ikafe ile kauli, kama sio kuizika kabisa, Bongo Movie imekufa, Bongo Movie imefanyaje? Ile kauli inakwenda kufa kwa sababu ya aliyokuwa amelala sasa ameamka. Kama nimeongea vizuri ni rehema za Mungu, kama nimeteleza basi binadamu akamiliki.
Mi kwa jina naitwa Flora Mvungi, mwigizaji kama wengi wanavyonifahamu. Na kwenye Kashinde nimeigiza character tofauti kidogo na vile ambavyo nimezoeleka na watu wengi. Kwenye Kashinde nimecheza kama dada fulani ambaye wanaitwaje, dada poa au wao wanaojiuza. Sababu hasa ya kuplay hiyo part ni kuonyesha jinsi gani wanawake katika jamii wengine wanavyoshindwa kustahimili ugumu wa maisha na kuamua kuuza miili yao ili waweze kupata kipato cha kila siku. Kashinde ni movie ya tofauti sana kama alivyokwisha kueleza hapa Gabo. Ni movie ambayo inamuelezea mwanamke kwa jinsi ya tofauti na kumpa nguvu yule ambaye anahisi hawezi tena kwenye jamii. Kwa sababu kuna kazi ambazo zimezoeleka wanawake wanatakiwa kufanya na nyingi zina competition sana kupata. Kwa hiyo wengi wanaona kwa sababu ya natakiwa labda kufanya kazi hii siwezi kupata hiyo kazi, kwa hiyo mimi bora nikajiuze tu au nini nini nini. Lakini Kashinde inakuja kitofauti kama alivyocheza Luckness, kwamba hata conductor anaweza akawa mwanamke pia, depends on how strong you are. Hakuna kazi ya mwanamke, hakuna kazi ya mwanaume. Kazi ni kazi tu as long as sio illegal na inakuingizia kipato. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mpaka hii Steps Entertainment kuamua kuanza kurudi upya kwa kutumia movie ya Kashinde, kuna kitu wameona ndani yake. Wameona jinsi gani inaenda kusaidia jamii as a whole, lakini pia itaenda kuwarudisha na wao pia. Kwa sababu unajua unapoamua kurudi, unatakiwa urudi na kitu ambacho kina mashiko. And I believe ameona kwamba Kashinde ni movie fulani nzuri, kwanza kuanzia acting, kuanzia casting, lakini pia maudhui ambayo yanaenda kupeleka katika jamii. Tumefikisha ujumbe vizuri, tunashukuru sana producer wetu, tumefanya naye kazi vizuri.
Mimi ni mkurugenzi wa Lugwa Company Limited. Mimi ndo nile produce hii movie ya Kashinde, na movie hii tuliirekodia mkoa wa Pwani na tukaenda kuizindulia mkoa wa Pwani sehemu inayoitwa Filbert Bay. Sasa hivi tunakwenda kuzindua DVD, na hizo DVD Zitasambazwa na kampuni kubwa ya Steps Entertainment. Kwa hiyo tarehe 29 mwezi wa 11 tutakuwa pale katika viwanja vya River Road, Kibaha picha ya ndege, kuanzia saa 12 jioni. Kila kitu kiko sawa, tumeshakiandaa, tunaisubiria tu hiyo tarehe. Na pia ningependa kuwakaribisha waandishi wa habari siku hiyo, tuungane pamoja ili mpate matukio yatakayoenda kutokea pale, kwa sababu litakuwa na burudani mbalimbali, litakuwa na wanamuziki mbalimbali. Hapo atakuwepo Snura, atakuwepo Sister Fei, watakuwepo watu wengi, wasanii mbalimbali na bendi mbalimbali zitakuwepo pale. Kwa hiyo ni tukio ambalo litaenda kuleta burudani kubwa zaidi. Ninatamani nawakaribisha rasmi, kwa sababu nikiongea sana nitakuwa naharibu. Nawakaribisha rasmi wote mlioshiriki leo, mkaribie siku hiyo, nitafurahi kuwaona.